بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq aljumua ya leo kujumuika mahala hapa ndani ya nyumba ya Allah kwa ajili ya ibada, tukiwa tunatekeleza amri yake muumba wa mbingu na ardhi, pale aliposema niabuduni. Tumekuja hapa kwa kutekeleza amri ya Allah. Tunakushukuru ya Allah kwa neema hiyo. Tunaziomba swala na salamu zetu zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa yeye pamoja na ali wake, ahli baiti Rasulillah, na maswahaba wema wacha Mungu na waja wa Allah as-salihin. Waislam, aljumua ya leo imeswadefe, maana yake imekuja katika siku ambayo mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba amepata shahada, amekufa shahidi. Aljumaa ya leo ni Ijumaa ambayo Waislamu wote wanamume kwa wanawake wamo ndani ya huzuni kubwa kutokana na kifo hicho cha kishahidi cha mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Hasan bin Ali alayhi salam wa alayhim assalam. Kabla hatukuingia katika kueleza kwa mukhtasari shahadati kifo cha kishahidi cha Imam Al-Hasan alayhi salam, kwanza tuitizame aya katika surati Yunus, ni aya 60 mpaka 61. Allah subhanahu wa ta'ala tuambiaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Katika surati Yasin, hii ni aya ya 60 mpaka 61. Allah anatuambia hivi, nyie binadamu nyinyi, alam ahad ilaykum ya bani adama, hivi mimi hatukuweka agano na nyie, hatukuahidiana binadamu nyie, watu nyie, kwamba muniabudu mimi, alla taabudu shaitan, msimwabudu shaitani, ni mbaya, ni adui. Innahu lakum aduwwun mubin, shetani ni adui, tena si adui wa kawaida, mubin, wa waziwazi.
Dhahir shahiri kabisa, mambo yake, matendo yake, vurugu zake zinaonekana wazi wazi juu ya hatari ambayo anokuleteeni nyinyi katika maisha yenu, katika dunia hii na pia katika akhera. Mimi nimekuambieni hivi, wanibuduni, muniabudu mimi muumba wenu. Hadha, ibada hiyo ya kuniabudu Mungu, siratun mustaqim, ndiyo njia iliyonyoka ya kukupelekeni ndani ya aljanna. Na kila siku tukiswali khamsa salawati Waislam kokote tuliko, Suratul Fatiha iko aya moja mule pia tunaisoma kila siku, ihdina sirata almustaqim, ewe Allah tuongoze njia iliyonyoka. Wallahi Mwenyezi Mungu anatuambia wazi wazi kabisa, wa anibuduni, muniabudu mimi, hadha, hiyo ibada nyinyi mtakoniabudu, basi ndio njia iliyonyoka ya kupelekeni ndani ya aljanna. Sasa vipi Waislam muminun, ashaitan aweze kutuvuruga kiasi hiki cha kumsahau Allah, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa kila kitu, tukayaacha mambo ambayo sisi kwetu ni wajibu na tukayafanya mambo ambayo shetani anatuvuta, anatukokota tuyafanye ili tuweze kuwa ni washirika wake. Huyo shetani nguvu anayoipata ya kukuumiza wewe muumini, uache ile amri ya Allah na badala yake wewe ni muumini wa shetani, inakuwa vipi ya muumini ya muslim? Mpaka tunafika mahala Waislam, kila mahala ni vurugu, ni vita, ibada hazifanyiki sawasawa katika nyumba za Allah. Shetani ametughururi kweli kweli, ni ngumi na makonde kila mahala. Inakuwaje ya muumini? Waislam, tusiingie sisi katika ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'ani tukufu, ni katika suratu Maryam aya 59. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Watakuja watu ambao wao watajitangaza kwamba ni Waislamu, lakini matendo yao si ya Kiislamu. Adaa'u sala, watapoteza uhalisia wa swala. Kwa sababu shekhe, ya mumin ya muslim, kama unaswali ni lazima swala yako ikukataze mabaya. As-sala tanha anil fahshai wal munkar, mambo hovyo hovyo, mambo mabaya. Wewe msalihina unaoswali khamsa salawati yote yanakimbia na shetani anakukimbia, hakuwezi. Sasa tunaambiwa litakuja kundi, timu ya watu ambao wataonekana kwamba ni Waislamu, subhanallah, lakini adha'u swala, wataipoteza swala. Maana yake Waislamu kuipoteza swala ni ile maana ya swala inapotea. Hata kama unajikuta kila siku unakwenda msikitini kuswali, asubuhi yuko msikitini, adhuhuri yuko msikitini, lasiri yuko msikitini, magharibi yuko msikitini, aisha yuko msikitini, lakini ule uhalisia, maana sahihi ya swala huna. Tunapokutizama katika muamala wako, katika maisha yako, katika shughuli zako, tofauti kabisa na mtu anaoswali. Adha'u swala, wallahi swala wanafanya kama ni klabu za siku hizi zinawekwa kwa ajili ya watu kuchangamsha miili yao, kuchangamsha damu na mishipa. Wanarukaruka, wanafanya. Maana yake yeye anakwenda kuinama na kuinama na kunyanyuka tu basi, lakini maana ya swala hamna, mweupe, hamna kitu kabisa. Hatari, tusiingie huko. Shetani akawa tayari amekwisha tuingiza katika nyavu zake, nyavu zile za wavuvi wakiingia ziwani au baharini, samaki akiingia mule hatoki.
Sasa na sisi jamani, tuzivuliwe na nyavu za shetani mal'un, akatuingiza mule tukajikuta kabisa tunaning'inia ning'inia, hatuwezi kutoka tena mule. Na badala yake tizameni, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wazi wazi kabisa, wattabau shahawati, na hawa watu watakaokuja baada yako ya Muhammad, miongoni mwao watakuwa ni watu wa kutawaliwa na matamanio tu ya dunia, ya nafsi zao, ya mambo yao. Wallahi, mtu tu akijisikia tu basi anajifanyia vile anavyotaka tu. Ashahawati ma tastahihi al-anfus, nafsi yake vile anavyojisikia, anajiona hivi, anatamani hivi, basi anaamua. Vipi bwana, ndio nimeamua, mnasemaje? Ala, bwana, ugomvi. Wattabau shahawati, tunafuata matamanio, hatufati amri za Allah. Wakati Allah anasema atiu Allah, mtiini Allah, sisi tunasema hapana, tunamtii shetani mal'un. Ya ummata Muhammad. Sasa tizameni hatari yake. Allah anatuambia fasaufa, hapo baadaye, baada ya maisha ya duniani, hawa watu wanajiona ni wajanja, Wanavunja amri za Allah, wanaasi maamrisho ya Allah, wanakufuru kitabu cha Allah na wanatawaliwa na tamaa zao binafsi. Basi baada ya maisha ya hapa duniani au muda wowote baada ya kuvunja utukufu wa heshima ya kitabu cha Allah, watatupwa ndani ya moto ambao utawatafuna mpaka mifupa. Watapata maangamizi fi dunya wal akhirah, watatupwa ndani ya hali isiyofahamikana, wako hai au wamekufa. Mtu ambaye anayevunja taratibu amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, usifikiri Mwenyezi Mungu yeye anakuacha tu mpaka siku ile. Yalqauna ghayya, hawa wanatupwa ndani ya upotovu, ndani ya shida, ndani ya matatizo makubwa. Kwa hivyo Waislamu tujitizame, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anataka mwenyewe ajitizame kwamba ninakwenda katika sirata mustaqini au ninapopoa popoa popoa tu nimepotea mimi. Unajijua. Jitizame Muislamu mahala ulipo, uko sawasawa na ndugu yako Muislamu, jirani yako, mtu wa barabara ya pili na kadhalika na kadhalika, msikiti kwa msikiti na kadhalika. Utakapojikuta wewe ndio kinara, ndio kiongozi wa kuvuruga mshikamano wa Waislamu, umoja wa Waislamu, amani ya Waislamu, utulivu wa Waislamu, wewe ndio unauvuruga, unauvunja kwa sababu tu ashahawati, tamaa zako binafsi. Mimi bwana nikipate hiki, mimi ndio hivi, mimi ndio na kadhalika. Shekhe, ni hatari. Ujijue moja kwa moja, ujihukumu kwamba tayari mimi naingia huko ghaya, nimeshapopota huko, ninakwenda sioni nakokwenda, nimekwisha haribikiwa. Ujihukumu mwenyewe, ujue kwamba tayari umeshaumia. Kwa hivyo haraka utubu, tubu ila Allah, mrudi kwa Allah ya muminuna ya muslimun. Pale mnapoona kwamba tayari mmekwisha vunja amri za Allah, haraka kabisa mrudi. Tusiwe Waislamu sisi ni askari wa shetani. Shetani mal'un ya ummata Muhammad. Tizameni huyu shetani alivyokuwa ni hatari kabisa. Alisema wazi wazi katika Surat Al-Hijr 9 mpaka 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Mungu, umekwisha niweka katika hali hii rajim, mimi ninapopolewa mawe kila ninapoonekanika. Ya Muslim, Waislamu tunakwenda haji, tunakwenda Maka kwa ajili ya ibada, na moja ya mambo tunayofanya kule ni rajimu jamarat. Kuna viguzo vya shetani, kiko kikubwa, kiko cha kati kwa kati na kidogo. Sasa wewe Muislamu usifikirie kwamba kile kiguzo kinaelewa kitu.
Unapopiga mawe, manake wengine wanapiga mawe ya nguvu yanawarudia watu, wanaumia mpaka imelazimika vile viguzo vimepanuliwa, vimekuwa vikubwa vikubwa. Manake watu wengine anataka kuonyesha ubavu wake wa kupiga mawe kweli kweli, anafanya mazoezi kabisa. Shekhe anapiga mawe ile kiguzo kwa ni matatizo. Maana yake si hiyo shekhe, kuonyesha maguvu yako ya kupiga mawe vile viguzo vile. Maana yake ni wewe kumkimbia shetani almal'un kila ambapo unapoona kwamba umekwenda mbali na amri za Allah, makatazo ya Allah, unafanya haraka kabisa kukimbia mbio, unampiga mawe shetani. Unapomkimbia shekhe, na yeye alikuwa amekwisha amini kwamba huyu ni wangu, unampiga mawe, unamuumiza, unamuua, analia sana. Waislamu tunapojumuika mahala kama hapa katika nyumba ya Allah, shetani yuko ndani ya kilio kikali sana. Rajimu ni mawe kweli kweli, tunaomkunguta ya sawasawa kabisa, umo ndani ya nyumba ya Allah namna hivi. Waislamu, shetani anaendelea kusema la uzayyinanna lahum fil ardh, katika ardhi hii ya Rabbi uliotuumba sisi na umeumba hawa watu, nitawapambia matendo na mambo fulani fulani, wao wataona kwamba ni sawasawa. Na ndio ilivyo leo shekhe, mambo ya hovyo unayakuta yanapambwa, yanatangazwa kila siku ndani ya vyombo vya namna mbalimbali. Shekhe, unashangaa unasema ya subhanallah, ma hadha nini? Na watu wanayafuata makundi kwa makundi, watu wanarukaruka, tena wanaomba haya, lete bwana matangazo hayo. Shekhe, ni hatari kweli kweli, ni hatari, yametawala. Lakini inapokuwa ni hutuba ya shekhe, Qur'ani inasomwa, watu wananuna, hapa msikitini bwana, sisi tunataka kufurahi, halafu tunabaki tu kila wakati Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim. Wallahi watu tena Waislamu shekhe, shetani ameapa, mimi nitawatengeneza kisawasawa, mambo mabaya watayaona ndio mazuri, ni zen zen, safi kabisa. Wala ughwiyanahum, nitawapopoa, nitawapoteza, watapotea. Waislamu tujiulize, wallahi tujiulize Waislamu, upotovu ambao umo ndani ya jamii ya Waislamu, umo ndani ya ulimwengu wa Kiislamu, unafikiri nini maana yake? Waislamu hawauoni, Waislamu hawaelewi, Waislamu hawajui. Wanajua, lakin la uzayinanna lahum, yamepambwa mambo yale ya upotovu ya hovyo yakaonekana kwamba ni mambo mazuri. Mahala ambapo ulitegemea upate mwongozo ya muumini ya muslim, unakuta ndipo mahala ambapo ameharibika. Subhanallah, hata tena mashehe na maulama na nchi hizi nchi za Kiislamu na wao tena wako katika mambo haya. Wewe mwenyewe unavunjika, unalia, unasema kweli tumepatikana. Na wala watu shekhe, shetani anapofanya vitu vyake, Qur'ani watu wamehifadhi shekhe, watu wamejenga vyuo vikuu vya Kiislamu pande mbalimbali za dunia, lakini mambo yanakwenda hovyo, kila mtu amesimama sawa sawa, hakuna tabu tena, anatetea na jasho linamtoka. Subhanallah, ya ummata Muhammad, ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo Waislamu, ili tuweze kupata salama fi dunya wal akhirah, tumkimbie shetani, tujihasibu wenyewe kabla ya kuhesabiwa siku ile. Wewe mahala ulipo, uanzie nyumbani kwako, tizama unavyoishi, ndivyo ambavyo Qur'ani inataka, ndivyo ambavyo Uislamu unataka. Halafu baadaye unakwenda kwa jirani, hatua kwa hatua, utakuta ardhi hii ni mahala salama, ni mahala pa amani, ambapo kila mmoja anafurahi, anamshukuru Allah kumpa uhai na kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii. Lakini haya matatizo yote tunayoyaona, vurugu zimeenea kila mahala, ni matokeo ya kwenda kinyume na amri za Allah. Wala shaka hakuna. Unapokwenda kinyume na amri za Allah, Lazima upate cha mtema kuni. Mwenyezi Mungu ametuumba, yeye anatujua vilivyo, anatujua vizuri kabisa. Na Mwenyezi Mungu yuhibbul muhsinina ya ummata Muhammad, anawapenda watu wanaotenda matendo mema mazuri. Sasa mnapokuwa katika hali ya kufanya mambo ya hovyo, halafu mambo yale tunayapamba. Sheikh, wako watu wanafikia mahala wanapamba, wanatoa aya na hadithi. Mimi nayafanya haya katika Qur'ani na Sunna bwana. Subhanallah, unalia ya mu'min, ya muslim. Mtu yule ambaye ulitegemea ndio aongoze Waislamu, awashike Waislamu kwa ajili ya kuweka umoja na mshikamano wa ummati Muhammad, yeye ndiko yuko mstari wa mbele kuvuruga na kusambaratisha, kwamba mimi bwana hivyo ndivyo ilivyo, hawa watu wa khurafati, watu wa hivi, mimi bwana vyovyote itakavyokuwa na iwe tu, mimi bwana. Wewe nani wewe? Qur'ani mali yako wewe? Suna ni mali yako wewe? Mtume amefundisha wazi wazi, ameondoka Ahli Baiti Rasulillah na wengine waja wa Allah wema wameendeleza kutufundisha na kutuelekeza, halafu wewe unakwenda kulingana na ashahawati, matamanio yako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe jamani na hamazati shaitania, misukosuko ya kishaitani. Maana yake jamani, zile heka heka zake zile anazipaka rangi buluu, kijani, nyeupe, nyekundu. Basi ukijitizama hivi unakuta safi, kumbe maskini ya Mungu umeshaumia. Na sio unaumia tu, unawaumiza na wenzako. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na misukosuko ya kishaitani, na mahala pake shetani awe ni rajimu kweli. Waislam tunaposoma Qur'an tunaanza na kumlani shetani, tunampopoa mawe ya nguvu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini inabakia tu wallahi ni mapambo, la uzayinanna lahum. Qur'an tunaifanya kama ni mapambizo tu wallahi ya kufurahisha watu. Mtu akaweka nani yake dukani, basi anapamba pamba tu kwamba mimi naipambiza nikiwa Qur'an bwana, washitiri wengi mazaburi wanunuzi watakuja kwa, yani wallahi hana maana ya kuwaidhika kunufaika na Qur'ani. Ni ashahawati, matamanio yake tu kwamba watu na hii inaweza kanivutia vutia watu hapa. Ni wallahi ni hatari kweli kweli. Watu wakaihafidhi Qur'an juzu zote 30, lakini ukiwatizama wamo ndani ya hamazati shaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inabakia ni hapa kwenye mdomo tu. Tunaipamba kweli, la uzayinana lahum, amesema nitawapambiza shekhe vitu, watajikuta wanafanya mambo wanaona kwamba ni sawa sawa, lakini wameshaumia, nimewaumiza na wenyewe hawana habari. Astaghfirullah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na shida hizo za shetani. Tumrudie Allah, tumrudie Allah ya ummata Muhammad. Tukijikwaa, Mwenyezi Mungu anasema jamani, tubu, mrudi kwa Allah. Na mimi sina tatizo na nyinyi viumbe wangu. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Mungu yeye ni arhamar rahimin. Kwa nini tunaona aibu, tunaona shida kurudi kwa Allah, kulia kwa Allah kama tumekosa, ya Rabbi tusamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu ametupa kabisa kabisa, okay, ametupa kabisa sisi nafasi. Msikate tamaa nyie watu ambao mnaonekana kukata tamaa, msikate tamaa pale ambapo mmejikanyaga kanyaga. Tubuni kwa Allah. Mimi Mungu wenu nina huruma kweli kweli, na ninasamehe, ninasamehe yote. Almuradi we ni taubatan nasuha, ni toba ya kutokurudia tena yale mambo mabaya. Manake binadamu tumekuwa na matatizo hayo. Unaingia msikitini unalia, ukitoka hapo unarudi pale pale. Nasema wallahi nimeshamlia Mungu, acha nichukue nyingine tena, ile ilishafutwa. Yaani unafanya mchezo, iwe ni kweli uteleze tu kama ule utelezaji wa kibinadamu, lakini mwingine mutaamida makusudi, bwana vipi bwana, niache bwana, niache bwana, jitengenezee pesa bwana, mimi na matatizo, wewe fanya yako bwana, lakum dinukum waliya dini. Eti anakupiga na haya bwana, lakum dinukum waliya dini. Wewe una yako na mimi nina yangu. Shekhe ndio hayo. Naam, Basi tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe jamani na hamazati shetani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe mshikamano na umoja wa ummati Muhammad ili tuweze kupeleka mbele kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndio maneno alikuwa akiyasema Mtume tangu mwanzo wa dawa, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni kwa moyo wa dhati na nia za kweli na ikhlas, la ilaha illa Allah, hakuna yoyote wa kuabudiwa, kupigiwa magoti, kutiiwa, kufuatwa isipokuwa ni Allah. Leo tunabaki tunaimba tu la ilaha illa Allah, lakini wapi? Wewe unaisema la ilaha illa Allah, ukitoka hapo ghiba, ukitoka hapo uongo, ukitoka hapo unaiba, ukitoka hapo unafanya la ilaha illa Allah gani? Tauhidi unayo wewe? Mwenyezi Mungu atuepushe na hamazati shetani. Mwenyezi Mungu atupe umoja wetu wa Kiislamu asilia wa tangu na tangu wakati ule wa enzi ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. وإسلام tunamshukuru Allah kwa siha na afya. Waislam, aljumua ya leo tumo ndani ya msiba, msiba wa kifo cha kishahidi cha Alimamu Al-Hasan, mtoto wa Fatima binti Muhammad, mtoto wa Alimamu Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mjukuu wa Bibi Khadijatul Kubra ummul mu'minina wal mu'minat. Alimamu Al-Hasan Waislam, Mtume alikokoteza, alieleza dhahir, shahir nafasi ya kizazi chake kwa mujibu wa Qur'an, wala tatizo hakuna. Na amewataja majina Al-Hasan wal-Hussein. Waislam, Al-Hasan wal-Hussein alishiriki katika mubahala siku ile Manasara wa Najran walivyokuja kwa mtukufu Mtume na wakaleta hoja za namna kwa namna juu ya Nabiyullah Isa alayhi salam, na wao wakitangaza akida zao, imani zao juu ya Mtume Isa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawaeleza vilivyo kwamba wa rasula ila bani Israil, huyo ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli, wala shaka hakuna, ni ndugu yangu huyo, kazi yetu ni moja ya la ilaha illa Allah. Lakini wale watu hawakutosheka. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, sasa waambie hoja zenu hizi, majibishano na kadhalika, sasa nyinyi mtoke na sisi tutoke, tukiwa na wanawake katika sisi, katika familia zetu, pia watoto wetu, tutoke jamani, na nafsi zetu, twende mahala pawazi, tumuombe Allah, tumuone muongo ni nani. Jamani, katika kundi ambalo mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitoka nalo miongoni mwao ni Al-Hasan, ambaye leo tumo katika maombolezo ya kifo chake. Ndugu zanguni Waislamu, walipofika pale nyuso zile zina nuru, wameogopa, wamekimbia. Subhanallah, Allahu akbar. Mtume akaeleza wazi wazi kabisa, wallahi mimi sikuacheni hivi hivi, Inni tariku fikum thaqalaini, ninaondoka mimi lakini nakuachieni vizito viwili. Jamani, hivi havitengani, viko pamoja sambamba kabisa. Dunia yote, uhai wake wote wa ulimwengu huu viko pamoja mpaka mwisho. Aljanna vitakuja mbele ya haudhi yangu pale salama. Kitabu Allah ni kitabu cha Allah, Quran, wa itrati ahli baiti, na kizazi changu mimi. Allahu akbar, familia yangu mimi ya nyumbani kwangu mimi, Ali bin Abi Talib, Fatima binti Muhammad, Al-Hasan wal Hussein. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa haraka haraka ndugu yangu, kama unataka kuiona hii tarikhi kwamba mtume hakutuacha hivi hivi, ukipata Sahihi Muslim juzu la 7 ukurasa 123, wallahi utaikuta. Inni tariku fikum thaqalain kitab Allah. Allahu akbar. Wa itrati ahli baiti, kizazi changu hiki ndicho ambacho kitakachokufasirieni hii Qur'an. Maanake leo watu wanazozana, kila mmoja anafasiri vile anavyotaka. Mtihani kweli kweli. Qur'ani hii kitabu cha Allah, Waislam wanakipeleka kila mmoja vile anavyotaka, kwamba hiyo tafsiri yako batili, si kweli, na huyu anamwambia mwenzake na wewe yako sio sawa. Sasa tunarudi wapi? Tunapovuruga utaratibu aliotuachia Mtume, ndio haya yanatukuta. Wale ambao wanatufasiria Qur'an tunawaweka nyuma, tunawaacha, tunapata mtihani wa kugombana wenyewe kwa wenyewe, hatuna rejea. Kila mmoja anasema mimi shehe wangu hakunisomesha hivyo bwana, mimi shehe wangu la. Sasa nyewe mashehe wenu wamesoma wapi? Hiyo elimu wameichukua wapi? Wapi tutakapokwenda sisi kwenye rejea asilia? Sasa ni mtihani, lakini sababu yake ni vile sisi tumeacha maagizo ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, sura ya 33 aya 33 ameelezea juu Ahlul Baiti Rasulillah kwamba hawa ni safi, ni safi, ni safi na wala hawana uchafu wala doa. Bismillahir Rahmanir Rahim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad. Watu kupunguza uzito wa Ahlul Baiti Rasulillah. Unapopitia katika tafsiri mbalimbali unaona namna gani mapito ya maulama, mashekhe wafasiri wa Qur'ani, unainama unalia, unasema subhanallah, mambo yako wazi kabisa kama jua linavyoonekana siku ambayo hakuna hata wingu moja, lakini makusudi kabisa, wallahi kona zinapigwa, wanapanda, wanashuka, mambo yako wazi wazi kabisa, Ahlul Bait Rasulillah. Kwa hivyo Waislam, siku kama ya leo, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba amekufa ni shahidi. Vipi? Kwa muhtasari kabisa, haraka haraka, ndugu zanguni Waislam, Al-Imamu Al-Hasan alichukua nafasi ya uimamu na kuongoza umma wa Kiislamu baada ya shahada ya kifo cha kishahidi cha baba yake Al-Imamu Ali bin Abi Talib, Imamu al-Mashariq wal Magharib ya ummata Muhammad. Imamu Ali alipigwa upanga msikitini. Subhanallah, ndio yale nawaambia sheitani, jamani, mal'un. Watu wanatoka wanakwenda misikitini, nia yao si kuswali, nia yao wanakwenda kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya sheitani mal'un. Wewe badala ya kwenda kuswali msikitini unatoka na upanga unakwenda kufanya mauaji msikitini. Hilo kila mmoja anaweza kulitizama namna gani imekuwa. Baada ya kuuawa Imamu Ali, nafasi yake aliichukua Al-Hasan. Sikilizeni ndugu zangu Waislamu, kwa haraka kabisa namaliza. Alivyochukua nafasi hii ya kuongoza Waislamu Al-Imamu Al-Hasan bin Ali Al-Mujtaba, akatokea bwana mmoja anaoitwa Muawiya bin Abi Sufyan, akamwambia Hasan, Hasan, niachie.
Umeyaona aliyomkuta mzee wako? Ni sisi. Muawiya alimtuma Abdurrahman ibn Muljim aende Kufa na upanga wenye sumu, kwa sababu Muawiya amepigana vita na Imamu Ali vita vitatu, moja, mbili, tatu. Vita vya ngamia moja, Sifini na Harawani, vyote anashindwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alileta fitina katika umma wa Waislamu, kwamba Ali bin Abi Talib, jamani, yeye mimi napigana naye. Yeye wakati ule yuko Damaska, yuko Sham. Alipouawa Sayyidina Uthman chumbani kwake, yeye kule akatangaza kwamba mimi simtambui huyo Ali bin Abi Talib mliomtangaza, mimi ninaleta jeshi. Na akamshawishi Bibi Aisha binti Abi Bakar kwamba awe mke wa mtume huyo, awe katika jeshi lake, ili kuwatia hamasa na nguvu wanajeshi wake yeye Muawiya. Tazameni mambo haya. Alishindwa, akakimbia. Sifini ameshindwa na Harawani ameshindwa. Vita hivyo Waislamu viko wazi kabisa katika vitabu vya tarehe ya Kiislamu, wala havina shaka. Akaamua sasa kwamba uso kwa uso simuwezi Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu alayhi salam. Akaamua kumtafuta kibaraka aloishiba, ambaye yeye ametawaliwa na shetani. Shetani anamwambia Ibn Muljim, panga hili lina sumu, ninataka hili panga hili ukafanye kazi. Akamua, akaenda kweli na akatekeleza yake. Sasa Alimamu Al-Hasan alivyochukua nafasi ya baba yake Muawiya bin Abi Sufyan, bado gonjwa lake liko pale pale Waislamu. Akafanya mpango wa kuzunguka, akamshawishi Juda binti Ash'af, mkewe Imamu Hasan, akamwambia, binti yangu, pesa hizi hapa ni zako, lakini na ninakuomba panga hili na ni sumu hii umtilie mume wako ndani ya chakula. Ukimuua pesa zote zako, na usijali kwamba mimi nimeolewa na mtu mkubwa khalifa. Hapana, mwanangu Yazidi bin Muawiya anamtayarisha kuwa khalifa, atakuoa. Mama yule akashawishika, akaweka sumu ndani ya chakula. Chakula kile ndicho kilichosababisha kifo cha kishahidi cha Alimamu Al-Hasan. Mtukufu Mtume anamueleza Alimamu Al-Hasan, Al-Hasan wal-Hussein sayyidai shababi ahli janna ya ummata Muhammad. Mtu ambaye Mtume mwenyewe anasema huyu ni sayyidi, ni kiongozi wa mashababi vijana ndani ya pepo. Wallahi anatokea mtu anasema muue huyo mtu wa peponi huyo. Subhanallah, ya ummata Muhammad, muue nitakupa hela. Shetani ameshawaghururi watu. La ilaha illa Allah ya ummata Muhammad. Na kweli akamtilia sumu, basi akawa amefariki. Lakini mama yule, utizame hadaa za Muawiya, mwanasiasa mdanganyifu kweli kweli yule, ya ummata Muhammad, pesa sizipate, na mama yule akili ikamruka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wale wote waliodhulumu haki ya ali baiti Rasulillah watajua mahala pa kwenda, maana yake moto unawangoja. Munafikuna wote ambao wameingia ndani ya Uislamu kwa nia ya kuleta mparaganyiko na mafarakano, wakawa ni munafikuna, Mungu amewaandalia mahala pao. Innal munafiqin, hakika wanafiki, fi dark al-asfali minan nar, watakuwa katika zile handaki za chini kabisa, ni kuni ambazo zitakuwa zinawaunguza watu wale watakaoingia motoni. Mwenyezi Mungu atulinde, atuepushe na moto wa Jahannam, atuepushe na fitina za kishetani hizo ambazo zinaingia ndani ya watu wanaojiita Waislamu, halafu wanaweka mauaji, wanaeneza mauaji, familia ambazo Qur'an Allah amesema ni safi, ni bora kabisa, wanatokea watu wanasema wa bwana, huyu Qur'ani imemweleza kwamba amesafishwa, ni safi, ni safi. Hapana, wa Pesa hii hapa. Nini bwana? Mimi nataka na mimi niwe kiongozi. Yeye tu nini? Sheikh, unapigana na Qur'an. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua haithu yaj'alu risalatahu, ni wapi aweke ujumbe wake, ni nani anaostahiki. Sasa wewe kila mmoja akisema mimi nataka, mimi nataka, wa kuongozwa yuko wapi? Mwenyezi Mungu atuepushe na hizo fitna za kishetani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli wa sallim ala al-Imam Ali bin Abi Talib al-Murtada. Allahumma salli ala wa ala Fatima az-Zahra bid'at Rasulillah binti Rasulillah Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala al-Hasan al-Mujtaba wal-Husayn al-Shahid bi Karbala. Allahumma salli ala wa Ali bin al-Husayn Zain al-Abidin wa Muhammad bin Ali al-Baqir wa Ja'far bin Muhammad al-Sadiq wa Musa bin Ja'far al-Kadhim. Allahumma salli ala Muhammad وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد النقي والحسن بن علي العسكري. اللهم صل وسلم على الإمام المهدي محمد بن الحسن المنتظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.